Hello wapendwa, watu wangu wa nguvu, kina mama na wazazi wote wanufaika wa lishe ya mtoto. Leo tungependa tuendelee na somo lingine ambalo litakuwa linamgusa mtoto moja kwa moja. Na somo hili litakuwa linahusiana na maziwa ya mama. Tukiongelea maziwa ya mama, tunaongelea maziwa bora, mazuri na yanayoaminika kwa mtoto. Maziwa haya yanatengenezwa kupitia chakula ambacho anakuwa amekikula mama yake au virutubisho ambavyo amevipata mama yake ili kuweza kumtengenezea mtoto kile chakula. Mama atakula chakula, kitafika tumboni, kitameng'enywa na ile top layer, vile virutubisho vyote vya muhimu vitapelekwa kwa mtoto. Lakini pia tukumbuke kwamba huyu mama ana mahitaji ya mwili wake. Kama ndo umetoka kujifungua, una kidonda, unahitaji kipone, unahitaji kurudisha maungo ya mwili wako, lakini pia huyu mama anahitaji virutubisho vingine vya muhimu kwa ajili yake yeye peke yake. Kwa hiyo tusimpe mama chakula kidogo ambacho kitamrekebisha yeye peke yake na kitakosekana virutubisho vingine kwa ajili ya kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo mama ambaye ananyonyesha basi apatiwe milo mitano na zaidi, na akiwezekana apate mlo wa usiku. Kwa usiku sana, labda saa 6, saa 7, aamke aandaliwe chochote kitu aweze kula. Lakini sisi lishe ya mtoto tumeona tuje na virutubisho kwa ajili ya unyonyeshaji. Virutubisho hivi vinamsaidia mama aweze kupata maziwa mazito na mengi. Kuna mama wana maziwa mengi sana, lakini sio mazito, hayawezi hata kumuongeza mtoto uzito. Lakini sisi virutubisho ambavyo tumeviandaa sisi kama lishe ya mtoto, virutubisho hivi mama atapatiwa asubuhi sana, saa 1 au saa 12, then atapatiwa mchana na atapatiwa usiku muda analala kwenye mida ya saa 3, saa 4. Virutubisho hivi vinaweza vikaongezwa kwenye maziwa ya ng'ombe au vinaweza vikaongezwa kwenye supu, lakini pia kwenye uji au kwenye matunda na mboga mboga. Mama anaweza akachukua ndizi mbivu, embe, baby spinach au matembele, akaongeza vile virutubisho, akasaga, akapata green mousse, akala, mtoto akaweza kupata virutubisho vingi zaidi. Lakini pia tunapenda kusisitiza kwa mama wanaonyonyesha, apate walau kwenye kila mlo apate matunda na mboga mboga, ili mtoto aweze kupata virutubisho vingi, apate nyuzi nyuzi kutoka kwenye maziwa mama yake, viweze kumrahisishia pia kuweza kupata choo. Lakini pia kwa mama mwenyewe akiwa amepata zile nyuzi nyuzi, tunajua kipindi cha kujifungua wamama wengi tunapata choo kwa shida, lakini kupitia zile mboga mboga na matunda ambayo tutakuwa tumeala, basi itatusaidia tuweze kupata choo kizuri. Basi mimi naona kwa leo somo letu liishie hapa. Somo letu lilikuwa linahusiana ulaji bora kipindi cha ujauzito. Lakini pia kesho tutakuwa na kipindi kingine. Kipindi hichi kitakuwa kinaongelea kuhusiana na maandalizi ya kwenda kazini baada ya kujifungua, lakini pia ukamuaji na utunzaji wa maziwa ya mama. Kwa hiyo karibuni sana kwenye kipindi cha kesho, usipange kukosa.